Mungu ninayesimama mbele yake habadiliki. Yeye ndiye alikuwa na Musa, yeye ndiye alikuwa na Ibrahimu, yeye ndiye alikuwa na Noa, na mambo inayotendeka si ya kipekee, ilitendeka na hata miaka ya kale, lakini Mungu amesimama akiwa Mungu na akiwa mwenye haki. Haijalishi tutaasi kiwango gani, lakini ahadi za Mungu juu ya wenye haki na juu ya watenda mabaya, kila mmoja na mshahara wake atapokea kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Kitabu cha Warumi mlango wa 13. Mpendwa, ningekuomba usikize neno hili vizuri, na ninajua uko na Biblia. Ukiwa una mashaka utarudi pale usome, ndio usikie vile Mungu anasema. Kila mtu na atii mamlaka kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Naenda mstari wa 4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hakuchukua upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Jina lake Bwana Yesu likapewe sifa. Mpendwa, usidanganyike ati ukisema ni pasta wenu aliwaambia, ukisema ni bishop wenu aliwaambia. Paulo alisema hivi, kama kuna mtu mwingine atakayekuja anene injili ingine iliye tofauti na injili ile tumewahubiria, awe ni malaika wa Mungu, awe ni nani, na alaaniwe. Ni hili ni neno la Mungu, na Roho wa Mungu alipokuwa akinifundisha na kuninenea, alinifundisha mambo haya ya kwamba Mungu habadiliki. Vizazi vinaweza kuja vikabadilika, majira inaweza kubadilika, hali ya hewa itabadilika, lakini Mungu habadiliki kamwe, anasimama na neno lake. Biblia imesema, enyi watu watiini, tiini mamlaka. Hata hasemi habari ya kwanza kuwatii viongozi, anasema tiini mamlaka iliyo kuu. Ni mamlaka ingine kuu gani katika taifa la Kenya? Ni mmoja tu, maana Biblia inasema munapokataa kutii mamlaka hiyo ambaye ni ya rais aliyepewa upanga na Mungu na akapewa kuwatawala watu wake, na Mungu anasema ya kwamba ni mtumishi wake, lakini kanisa, wandugu kwa wandada, wamekata kauli ya kwamba watapuuza maandiko yale. Wanasema hata sisi tumeokoka. Watu wa ulimwengu wanasema hata sisi tumeokoka, tunamjua Mungu, tutasimama na mdogo, tukatae mafuta kuu. Na kuja niwaambie ya kwamba kile ambacho watu wamekufuna, haijalishi ni nani alikufundisha ukakataa. Biblia inasema wanayekataa kutii mafuta hayo makuu wanashindana na Mungu na agizo lile aliagiza, na Biblia inasema nanyi mtapata hukumu. Taifa hili linaona tarehe 9 mwezi wa 8, lakini hawajiulizi habari hii. Tunaona tuko mwezi wa 4. Watu mwaka jana walikuwa wakisema inaonekana mvua hakuna, lakini Kuchaguana. Kumbuka Israeli kulikuwa na njaa mpaka watu wakakula watoto wao, watu wakala mavi ya jua ama ua, watu wakiwa na njaa, waliokolewa na wenye ukoma. Na hapa ninataka nikuambie, Roho wa Mungu alikuwa akinifundisha hivi, kama vile Miriamu na Haruni walivyoshikana wakamnena vibaya Musa, hivyo ndivyo kanisa limesimama, limenena mabaya juu ya Mungu, wakisema wanajua maandiko, wengine wakijipiga vifua ni wahubiri, wengine wakijipiga vifua ni manabii, lakini wanatabiri mioyo yao na akili zao. Nikaendelea kufundishwa, angalia hata watoto wachanga, uangalie katika mitandao wakitoa unabii hati Uhuru amekataliwa na Mungu. Kila mtu anataka asimame atoe unabii, anene mabaya juu ya mamlaka kuu, akishindana na nani? Hashindani na Uhuru, anashindana na Mungu aliyemtia mafuta. Nimetumwa nikwambie mambo yale tunayoyapitia na tutayapitia, kanisa lisipotubu na kumrudia Mungu wao, hakika mambo mabaya itaendelea kuwakumba Wakenya. Wakati Miriamu na Haruni walisema kwamba hata na hao Mungu anazungumza nao, hasira ya Mungu ilishuka juu yao. Biblia inasema Musa akaambiwa na Mungu, enda umwambie Miriamu na Haruni waje tukutane pale kwa hema pamoja na wewe. Walipoenda pale, utukufu wa Mungu ukashuka. Mungu akanena na Miriamu, Mungu akanena na Haruni, akawaambia, nyinyi mnayejidai ni watumishi wangu, ninanenanga na nyinyi kwa maono, ninanenanga na nyinyi kwa ndoto, lakini huyu mtumishi wangu Musa nazungumzanga naye uso kwa uso. Utukufu wa Mungu ukaondoka. Biblia inaniambia Miriamu akatoka pale akiwa amejawa na ukoma, ugonjwa mbaya. Hiyo ugonjwa ndio imewashika wahubiri, imewashika manabii, wako na ukoma, kwa sababu kile wako nacho ni kile kilikuwa na Gehazi, tamaa ya mali, tamaa ya maisha haya, wakitafuta kuwa na mashamba, wakitafuta kuwa na mali, na Mungu anasema na hiyo ukoma. Gehazi akaambiwa huo ukoma utakuwa katika familia yako yote, kanisa lisipotubu na kumrudia Mungu wao. Ukienda huko nje, mtu akitaka kutukana mamlaka anasema huyo mtu ni mcha Mungu. Wewe ndiye unawachagua Mungu, wale watu wanamcha Mungu. Si Miriamu alijiona ni mcha Mungu, si Haruni alijiona ni mcha Mungu. Ujue Haruni alikuwa ni kuhani, Miriamu ni dada yake. Hivyo ndivyo inavyotendeka. Makuhani wamechukuliwa mateka kwa sababu ya tamaa ya maisha haya, kwa sababu ya mali. Wameipotosha Injili ili wajipatie riziki, ili wajipatie mali. Na walimwengu wamekataa kusikia sauti ya Mungu, wanasikia sauti ya wahubiri na mitume na manabii wanayeongozwa na nia zao. Nafurahia neno la Mungu, maana Paulo alisema hivi, alisema niigeni, maana ninamwiga Kristo Yesu kwa mienendo na matendo. Unaposimama na kutukana mamlaka kuu, kama jana tulikuwa kanisani Na tunabeba mitende, tunasema ni Pasaka ya kukumbuka kufufuka kwake Kristo Yesu. Kristo ni mshirika wa dhambi, Yesu ni mshirika wa mabaya. Nimesimama nikwambia vile Mungu anavyonena juu ya kanisa na juu ya taifa hili, kwa sababu kanisa ndio la kufundisha walimwengu kumpenda MUNGU, kumwogopa MUNGU na kumtii MUNGU. Lakini tumeenda tumebadilisha Injili, badala ya watu wamwogope MUNGU, wanataka MUNGU akuje aingie katika mawazo yao, atende vile wanavyotaka. MUNGU si mwanadamu, MUNGU hadhihakiwi. Na Biblia inaniambia kwamba wewe ni upepo unaopita. Nimekupa neno ya kwamba tusipobadilika, wacha hiyo tarehe 9 tunaoimba kama ndio itakuwa ni siku ya Kiama, bila kutafuta kujua kwa MUNGU ni mambo gani MUNGU ameandaa kwa sababu ya taifa hili. Hata mkichagua rais awe ni mzungu, maana zamani watu walikuwa wanasema enda huyo ako na hekima kama mzungu, mchague mzungu, na taifa lina njaa, taifa halina mvua, taifa limejaa magonjwa. Yule mwanadamu ataweza kubadilisha? Mtazameni aliye juu, ambaye ni Kristo Yesu, aliye mfalme wa wafalme, aliyetiwa mafuta, na tukimwamini, si kwa kumwamini na midomo, ni kwa matendo yetu. Na ukitaka kujua mhubiri, ukitaka kujua mchungaji, ukitaka kujua majina yale, mpendwa, usitazame mtu na kile ako nacho na vile anavaa, mtazame kwa menendo, mtazame kwa matendo. Maana Biblia inasema ya kwamba vitabu vile viko mbinguni zitafunguliwa na kutakuwa na kitabu kidogo cha mwana kondoo, na tutahukumiwa kadiri na matendo iliyoandikwa katika vile vitabu. Ulitii mamlaka, uliheshimu viongozi, ulishikana na watenda mabaya, mkaanza kumuasi MUNGU na kumtukana MUNGU. Wapendwa, kuna mabaya ambaye MUNGU ataendelea kuyatenda, na ninataka nikukumbushe tena, Biblia inasema neno la mfalme liko na nguvu. Maana si neno linasema MUNGU hakumpa upanga bure, alimpa kwa sababu ya mabaya. Kwani unasoma Biblia ikiwa upande ule mwingine? Ni mjumbe wa MUNGU na haadhibu wenye haki, anaadhibu wabaya, kwa sababu ni mjumbe wa MUNGU. Mimi ni mhubiri na ninajua ninahubiri na ninanena na wahubiri wenzangu, ninanena na watu wanajiita mitume, na ni hivyo hivyo. Wengine ni marefren wa ndugu na wadada. Lakini sasa nizungumze habari ya mchungaji. Tunasimama kwa maruninga, tunasimama kwa mikutano, tunanena mambo mengi na makuu, na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5, heri ni wapatanishi, maana wataitwa watoto wa MUNGU. Sisi ndiyo tunasema hivyo, na utasikia kanisa likisema watu walio upande wa mdogo wa rais wa taifa hili, watu walio upande ule mwingine wa rais. Kweli wewe unahubiri injili iliyo ya kweli, mbona kwako kanisani huwezi ukamwinua ule mchungaji mkubwa mdogo? Ukimkuta kule akitenda kinyume, basi unasikia kanisani kunajaa vita. Wewe unataka uwe mkubwa kanisani, lakini taifa, wimbo nimeimba ya Kikuyu imesema kuwaongoza watu wengi ili wafikie katika ile mambo wanaoyataka. Ni kipawa kinapeanwa na MUNGU, na anapeana hekima huyo kwa yule amemutia mafuta. Lakini taifa linaongozwa na watu wawili, watatu, watano, Na kila mtu ana uhuru wa kusema chochote, lakini hamjui mnaponena hivyo mnashindana na Mungu. Ayubu aliuliza, ni nani anaweza akashindana na Mungu akaibuka akiwa mshindi? Nataka nimekuja niwaambie vile Mungu anavyonena. Kanisa lisipobadilika limrudie Mungu wao, wawache kuwapotosha watu wanaoenda makanisani. Watu wengine walienda jana, wengine wakiwa na magonjwa, wakiwa na vidonda mioyoni na mambo mazito, lakini walipoingia kanisani, maneno walioyakuta ni ya siasa. Walikuta maneno ambayo haiwezi ikawaponya. Na nikwambia, hata ukiomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukiwa umejichanganya, hakuna muujiza utatendeka. Isaya 58 inasema ni utakatifu uliye ndani yako, mhubiri, mchungaji, mnabii, ni utakatifu. Ukiinua mikono yako ikiwa safi, ulikuwa umetoka kutukana mamlaka kuu, yule mko naye pale pale, unatafuta maandiko ili upendeze, na ukiombea mgonjwa kuna kitu kitatendeka. Biblia inasema utakatifu wako na utukufu wa Mungu kufuate nyuma. Kama utukufu wa Mungu hauko, hata ukiomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna muujiza utatendeka. Kwa hivyo Wakenya na kanisa la Bwana, tusipoungama dhambi zetu na makosa yetu, basi tugojee naye Mungu akaweza kufikisha ghadhabu zake juu ya maisha yetu na katika taifa hili. Lakini tukitaka tubadilike, tutamrudia na kanisa litarudi likamwabudu Bwana, likaondoe vinyago kanisani na mambo yaliyochukizo, ili Mungu atembee ndani yetu. Nimekupa neno, umelisikia. Mimi ni chombo tu, nimetumwa na Mungu nikwambie, na siogopi, sitetemeki, nikidharauliwa, nikidhihakiwa, si kwa sababu mimi ni muuaji, lakini nakuja kukuletea neno. Hivyo ndivyo mitume wengine walifanya, hivyo ndivyo manabii walifanya. Wale walimjua Mungu wao na wakakataliwa, na hata wengine wakauawa na kupigwa na mawe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Mimi ni chombo kidhaifu, sina nguvu, sina uweza Bwana, lakini uliona nastahili kusimama kama mtumishi wako Bwana, ili mtakatifu wa Yakobo nitumie. Nimefikisha ujumbe wako, umeingia kwa mioyo na masikio ya watu wako. Mungu wangu na Baba yangu, unanikumbusha kwamba umewachia mioyo yetu ikaamue tunataka kukaa upande gani. Tunataka kukaa upande wako Mungu kama ama tunataka kukaa katika ulimwengu? Maana unasema kila mwanadamu akipandacho hicho ndio atakivuna. Lisaidie kanisa likakurudie, ili kwa menendo na matendo yetu walimwengu wakitutazama na waone, watamani kuokoka na kuachana na dhambi katika jina la Yesu. Naomba msamaha wa dhambi tumetenda kama kanisa, wakubwa kwa wadogo, maskini kwa matajiri, lakini tumekuasi. Lakini wewe uliye mwingi wa rehema, Mtakatifu wa Yakobo, mbadilisha mawazo yetu, mbadilisha menendo yetu, ili Mungu wa mbinguni tunapopanda tukapande yaliye mema na tukavune mema ambaye ni baraka zako ulizozinena juu ya wale wakutumainio, katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, kwa umbali tumetoka na umbali tutaenda. Mtakatifu ya Yakobo, kile Mungu wa mbinguni tunachokiomba ni amani yako na kukujua wewe Mungu wa kweli na kumwamini mwana wako wa pekee Kristo Yesu, si kwa kunena tu, bali ni kwa matendo, katika jina la Yesu. Nimeomba Mungu nikiamini umetenda zaidi ya maombi yangu na zaidi ya vile ninavyonena, maana walipenda neno lako na kuliheshimu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi nimeomba na kuamini, amen. Nawe uliye nje ambaye unajiona kama wewe ni kitu hakistahili, Bwana anakuambia njoo. Walioalikwa harusini Wameenda kinyume, wamekataa, wamesema ya kwamba wanataka kumsaidia fulani, wanataka kumtumikia fulani, nao wanasema ya kwamba hawatapatikana. Naye Bwana anasema enda utafute walevi, enda utafute makahaba, enda utafute waganga na wachawi, uwalete kwenye karamu yangu. Bwana anakuita, haijalishi umekaa miaka mingapi katika dhambi mpaka unajiona ya kwamba ni kama ulikataliwa na Mungu. Bwana anakuambia njoo, ingia kwa karamu yangu, njia ni kulifaa fasi hili. Mwambie Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimejua ni wagani wataingia kwenye ufalme, maana ni wale wenye haki watakayekataa mabaya na kuvumilia mpaka mwisho. Uliondoe jina langu kwa kitabu cha mauti Bwana, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Unipe Roho wako Mtakatifu aniongoze na anifundishe, ili nikishinda mwili huu na ulimwengu nikiwa ndani yako Kristo Yesu, nikaingia Yerusalemu mpya, nikaishi na wewe miaka ina mwisho. Asante kwa kunisamehe dhambi na kuniokoa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Wale waliandikwa asubuhi saa 6, saa 9 na saa 11, mshahara ni mmoja. Bwana atakutumia, Bwana atakubadilisha, na hakika utakuwa kitu cha kutamanika. Bwana wabariki sana. Mkisikia vile mmesikia, mkiamini na mbadilike, mtauona mkono wa Bwana ukiwa juu ya taifa hili kulitenda mambo mema. Lakini tukiendelea hivyo na kujipiga vifua, wacha waseme, wacha aseme, nataka nikuambie kile kitakachowakuta, basi mtakuja kusema ole wetu,